Shurutu ijabati ad-da'wa, sharti za kuitikia mwaliko. An la yakuna fi ad-da'wati izdihamun wala ighlaqu bab, ni kusiwepo katika ule uwalishi pale watu walipoalikwa kusiweko na zahma wala mambo ya kufungwa milango, bihaithu yufdhi ila adhullati watawassul, kwa namna ambayo inapelekea katika udhalili na katika mtu kuomba. Upiti mpaka uoneshe kadi yako, kama vile watu wanakuja kula, watu wamesimama wanakaguliwa, zahma, watu wapigana, wewe kadi yako, wewe ngoja, wewe una kadi, simama. Katika hali kama hii la tajib ijabatu da'wa, si wajibu. Kwa hivyo pale wewe ukisema mimi napiga bautan narudi nenda zangu, walaumika la ulaumika, lianna hadhihi da'wa inqalabat min alwujub ila ghairi alwujub, ishabadilika kutoka kwa wajib ishakuwa si wajib kwa ile hali ambayo umeiona. Ikiwa umefika hali ni ya kawaida, pana watu wamewekwa mlangoni, lakini watu wapita kwa adabu na nidhamu, anayefika pale anaonesha kadi, waingia, la haraj, nenda pale unapita moja kwa moja, haina ubaya. Kwa hivyo sifahamike kwamba ina maana haya masala hakuna, la, inaweza kuwepo kwa ajili ya kuweka nidhamu na kuweka utaratibu fulani ili kuhakikisha kwamba wale wote walioalikwa wameweza kupata kile chakula. Ashurutu almutaalliqa bi ad-da'i, masharti yanayofungamana na yule mwenye kualika. Ashartu alawwal an yakuna ad-da'i musliman, awe mwenye kualika ni Muislamu, ili iwe wewe ni wajibu kuitikia uwalishi, yule aliyekualika awe ni Muislamu, kwa maana ya kwamba akikualika asiyekuwa Muislamu fala tajibu ijabatu ad-da', si lazima kwenda, ni khiari. Sharti la pili, an yakuna da'i mukallafan rashidan, kwamba aliyekualika awe amebalighi. Pamoja na kuweko tumetaja kwamba ni aqila, sasa kuna rashidan. Akialikwa Muislamu na mtu ambaye ni baligh au mtu ambaye ni aqil na kadhalika ni rashid, mtu anayejua kutasarrufu katika mali, ndipo anaitikia. Lakini akiangalia yule aliyemwalika ni baligh aqil lakinahu laysa rashidan, fala tajibu ijabat ad-da'wa. Sharti la tatu min shurut an la yakuna mimman yajuzu hajruhu, asiwe yule anayealika ni miongoni mwa watu ambao wanaofaa kugurwa. Kuna watu ambao wanafaa kugurwa kwa sababu za kisheria. Mathalan, mfano wa mtu ambaye anayefaa kugurwa ni almujahir bil maasi, mtu mwenye kufanya maasi kwa jahiri, wazi wazi, bila ya kujali, bila ya kuona haya katika dini, bila ya kuwa na hofu ya aina yoyote, sio kwa Allah jalla jalalu pekee, bali hata kwa kuona haya watu, ya kwamba watu wataniona mimi nafanya haya maovu na machafu, hilo pia halimrudishi nyuma. Aje ifike ule wakati wa walishi, akiangalia hivi hakuna, aona hakuna watu, watu hawakuja, na yeye ameandaa lakini hamna watu, apate ibra na apate mafunzo ya kwamba watu wamefanya hivi ni kwa ajili ya tabia yake na kwa ajili ya yale mambo maovu na mabaya anayoyafanya. Waislamu hawendi mpaka arudi kwa Allah jalla jalalu. Tuongeze sharti lingine la nne, la yakuna da'i mufakhiran bid'awati, asiwe yule mwenye kualika alika watu kwa ajili ya kujifakhri, basi la tajib ijabati da'wa, si wajibu kwenda. Watu wanashindana katika mambo kama haya, wamesahau kwamba haya ni mambo ya kidunia, haya ni mambo ambayo la yuqaddim almuslim fi shay'in min dini, hayampelekei hayamtangulizi muislamu kwa chochote katika dini yake.